Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Karibuni tena katika darsa hili la tujifunze Quran, na huu ni mwendelezo wa darsa iliyoishia darsa ya 12 ambayo tumeifanya kwa muda mrefu sana. Hatujafanya darsa nyingi kwa muda mrefu. Sasa nikaona bora nitoe japo video fupi kwa ajili ya kufahamisha baadhi ya mambo. Kwanza kabisa mimi ndio nilikuwa mwalimu wenu katika hili darsa. Jina langu naitwa Abdullah Ibn Tahir kama inavyoonekana hapo, na unaweza ukanipata kwa email address hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa na ujumbe, utakuwa na message, utakuwa na mawazo, utakuwa na chochote ambacho utataka kuamua kutoa maoni yako kuhusu darsa zetu, basi unaweza ukaniandikia kupitia email hiyo hapo. Lakini vile vile natumia Facebook, unaweza ukanipata ukisearch kwa hili jina, na kwa sababu ushaniona sura yangu utaona pale kuna sura yangu katika ukurasa wangu wa Facebook. Kuhusu darsa, tuliishia darsa ya 12. Darsa ya 12 ambayo nilikuwa nawafundisha namna ya kuunganisha herufi mbalimbali. Kwa hiyo kama unapewa herufi moja moja unataka ziunganishwe zitakuwa zinaonekana vipi. Sasa insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia au akipenda, tutaendelea kutokea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Kwa hiyo katika darsa zitakazofuata nitakuwa nawaelekeza ni mwendelezo wa darsa kule tulikotokea. Kwa hiyo tulipoishia tutakuwa tunaendelea. Kwa hiyo kama wewe ni video yako ya kwanza hii kuitazama, ujue kwamba kuna video 12 tushazitengeneza. Kwa hiyo ni vizuri kama utazipitia kuanzia video ya kwanza mpaka ile video ya 12, na hii unayoitazama sasa hivi ni video namba 13. Kwa hiyo baada ya hii nitakuwa natoa mwendelezo wa darsa zitakazoendelea. Lakini vile vile ni waeleze kwamba kuna changamoto mbili tatu za kurekodi hizi video. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna wakati unapita muda mrefu hatujaweka video yoyote kwenye mtandao, kwa sababu kuna changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto kwanza ya muda, kwa sababu kuna majukumu mengine ya kazi na vitu kama hivyo. Lakini vile vile changamoto zingine ni uandaaji wa hizi video, kwa sababu inahitaji una rekodi alafu unakuja una edit, unatakiwa kama kuna sehemu ulikosea kuzungumza uikate ile sehemu, au kama sauti ilikuwa haisikiki vizuri urekodi tena. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea video huwa zinachelewa kuwa uploaded au kuingizwa kwenye ukurasa wetu wa hiyo Jifunze Uislamu. Kwa hiyo hiyo isiwatie shaka, inshallah sisi tutajitahidi pamoja na walimu wengine ambao tumewapata watakuwa wanatoa darasa mbalimbali. Tutajitahidi kutoa darasa nyingi zaidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha, lakini huu ni mwanzo tu na hautakiwi kutosheka na hili, kwa sababu kama umeshajifunza kidogo unatakiwa mwenyewe uweze kujiendeleza, kwa maana utafute mashaf, utafute msahafu au utafute juzuu amma, juzu ile juzuu amma kidaftari inakuwa ni inakuwa kidogo, sio kama msahafu ule mkubwa. Unaanza kujifunza, lakini vile vile unaweza ukamconsult imamu wako aliyokuwa karibu na wewe, yani ukaenda msikitini ukatafuta imamu akawa anakuelekeza, au mtu yeyote ambaye unahisi anafahamu, kwa sababu elimu iko ni pana na hauwezi ukajifunza kupitia hapa alafu ikawa imetosheleza moja kwa moja. Kwa hiyo utahitaji uende kwa walimu wengine pia wa kuzidi kukujulisha. Lakini vile vile ningependa nilielezee au nielezee kitu kimoja kwamba hizi darasa tunatoa kwa mpangilio. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano sasa hivi tumeanza na hii darasa ya kujifunza kusoma Qur'ani. Baada ya hapo tutakuja darasa ya tajwid na kuendelea. Tunaweza tukaja huko darasa ya lugha ya Kiarabu, naweza nikafundisha mimi au akaja kufundisha mtu mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda sequentially, yani vinaenda kwenye mpangilio maalum. Hatuwezi kuanza darasa ya Kiarabu wakati watu hawajui hata kusoma zile au maandishi ya Kiarabu. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na darasa ya kusoma. Baada ya darasa ya kusoma watu wataanza kupractice kusoma, tutafundisha na tajwidi insha Allah. Baada ya tajwidi tutakuja sasa Kiarabu cha kuzungumza, ambapo huenda walimu wengine pia wakaja wakafundisha. Kwa hiyo sitaki nizungumze mengi, nataka hii video iwe fupi. Insha Allah tutaonana katika darasa zitakazofuata. Huenda nisionekane kama hivi ninavyoonekana, na huenda pia nikaonekana. Kwa hiyo yote ni sawa. Kwa hiyo niishie hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.